Hapo. Hiyo tumeelewana. Wanafunzi maana yake ni nini? Maana ya mwanafunzi, wanafunzi maana yake ni nini? Neno mwanafunzi limetokana na neno la Kigiriki. Yaani neno mwanafunzi limetokana na neno Kigiriki. Kigiriki likimaanisha mathetes, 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 M A T H E T E S, M A T H, yani kama ile mathematics, ila kule kwenye baada ya T kuna E S, mathetes ndio Kigiriki, ndio maana ya wanafunzi. Sasa kwa Kiingereza tunasema learner, not student wala pupils. Neno mwanafunzi ambayo tunaizungumzia hapa is a learner. A learner. Na kwa Kigiriki wanaitwa mathetes. Yes, mathetes ndicho Kigiriki, no chimbuko kabisa la neno mwanafunzi is mathetes. Mathetes. Sasa kipindi tunaanza hapa kanisa, moja kati ya jina la kwanza kabisa kunijia ilikuwa ni hili hapa, yaani sijui tuseme ni manusura au ni nini. Kwa hiyo kidogo isiitwe disciples, kidogo itwe mathetes. Sisi tumeelewana eh? Mathetes, Mathetes Community Church. Sasa changamoto ambayo ilikuja kuibuka hapa ni kwamba itakuwa MCC. Unaona eh? Ni kama vile sasa inataka kuja kwenye lile jina la kanisa mama. Kwa hiyo nikatafuta maana nyingine ya mathetes ni nini? Is disciples. Ndio tukapata hiyo Disciples Community Church. Kwa hiyo tunaposema discipleship, tunaposema disciples au tunasema disciple, mwanafunzi kwa Kigiriki ni mathetes. Mathetes. Na katika level ya kikanisa sisi tunaitwa disciples, not pupils, not students. Sawa eh? Sisi ni mathetes au disciples, tukimaanisha kwamba learner. Learner. Learner maana yake ni mwanafunzi anayejifunza. That is the learner. Natamani ujenge hiyo hoja ya kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa Kigiriki nimesema ni mathetes. Sasa kabla hatujaangalia wanafunzi wenyewe, lazima tuangalie chimbuko la huu wanafunzi limetoka wapi? Limetoka wapi? Na ndio maana ukija hapa kanisani kwetu utakutana na kitu tunaita tunu sita za kanisa, core value of church. Tunu za kanisa. Tunu maana yake ni vile vitu vya thamani, vitu vya thamani. Na miongoni mwa vitu vya thamani katika kanisa la mahali hapa ni vitu sita ambavyo tumeviorodhesha na tunavifanyia kazi. Na ukiangalia hiyo picha, hizo tunu sita za kanisa tumeipa abbreviation. Ni nini abbreviation? Vifupisho. Ushawahi kuona mtu anaitwa Justine alafu anaitwa J? Si ndio hivyo eh? Ehe. Ushawahi kuona mtu anaitwa Precious lakini anaitwa P? Ushawahi kuona mtu anaitwa Mama G? Mama G. Sijawahi kusikia Mama F, sijui kwa nini. Wewe sijui. Sijui Mama F, sijawahi kusikia. Mama Z sijawahi kusikia. Kwa hiyo kuna kina Zawadi hawa hapo. Hii utasikia akina Mama G. Si ndio hivyo eh? Akina mama nani tena? Mama D. Sasa hiyo mama nani tena mwingine? Mama Ni. Ni nadra sana. Kama wapo ni wachache. Mama Ni. Hakuna Mama O. Au Mama E. Au Mama A. Kwa mimi mama yangu angeniita Mama A. Angeitwa Mama A. Lakini haipo, inakataa. Kwa kuna majina fulani hivi yanaenda kabisa, yanakaa vizuri zaidi. Na ndio maana tunaita abbreviation. Ni vifupisho. Kwa hiyo ukisema Mama G, sasa Mama G, G maana yake nini? Kuna Grace, Kuna Gian, mwingine nani? Glory, Gift. Mama yake anamsukuma inaitwa Mama M, lakini inagoma. Inagoma kabisa. Inakataa. Mama yake Lazaro angeitwa Mama Elo. Inagoma yenyewe. Haitamkiki. Bwana tusaidie sana. Sasa hiyo ni abbreviation. Kwamba hiyo abbreviation ukiangalia ina rangi mbili, kuna WOM, WOM inaanza hivyo yenyewe inajitegemea. Inajitegemea. Baada hapo kuna edibate na yenyewe inajitegemea. Ina maana sana. Kwa tukiunganisha tunapata womedibate. Hebu unaweza kurudia tena hapo? Wengine sijawasikia bado. 1 2 tuone he. Womedibate. Turudie tena. Kwa sababu gani? Lazima uelewe, kwa sababu ni tunu yako ya kanisa. Si utaelewa pendwa? Hii ndio tunu yako ya kanisa. Womedibate. Sasa kwenye womedibate, hiyo ni lugha ya Kiingereza kwa sababu lugha ya Kiingereza kidogo ina upana wake. Ile WO maana yake ni worship. Worship. Lakini pia ile namba 2 ambayo ni M ni ministry. Tunaelewana? Hebu nipeleke kwenye picha ile ambayo inaonyesha hizo worship na ministry. Ni ule upendo. Upendo. Okay, hii hapa. Amri kuu. Amri kuu. Hizi mbili zimetoka kwenye amri kuu za Mungu. Amri kuu za Mungu. Nifungulie Mathayo 22:35. Andika Mathayo 22:35. Hizi ndizo tunapata hizo nani tunu mbili za kanisa. Tunapata amri kuu ambayo ni mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu. Sema akimjaribu. Akimjaribu. Nenda tena. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu katika Torati? Ni amri gani iliyo kuu, iliyo kubwa? Anamjaribu hivi. Shuka kidogo mtu wa Mungu. Akamwambia, mpende Bwana wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Nani akamwambia? Yesu. Ndio amri kuu. Kwa hiyo ile worship tunaipata hapa kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hiyo ndiyo amri kuu ambayo Mungu alitupa kama kanisa. Amri ya kwanza kabisa, mpende Mungu wako katika nyanja kuu tatu. Namba 1, mpende kwa moyo wako wote. Namba 2, mpende kwa akili zako zote. Lakini namba 3 anasema mpende Mungu wako kwa roho yako yote. Kwa roho yako yote. Kwa roho yako yote. Sasa ile roho tunasema ni soul, ni nafsi, si ndio hivyo? Hebu weka kwenye tafsiri ya Kiingereza tuone. Kwa roho yako yote mpende Mungu wako. Mwambie mwenzako unampenda Mungu kwa kiwango gani? Mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote na kwa nafsi yako yote. Kwa roho yako yote, kwa nafsi yako yote. Mpende Mungu wako. Haipo? Hebu tuwe. Yeah. Anasema Jesus replied, you must love the Lord your God with all your heart. Kwa moyo wako wote. Lakini pia anasema kwamba all your soul. Umeona? Sasa Kiswahili kitatunyima ladha. Ile soul maana yake ni nafsi. Soul, nafsi. Mnakumbuka kongamano letu ilikuwa inaitwa Soul Winning Conference, sio hivyo? A Soul Winning Conference, kongamano la kuvuna nafsi, nafsi za watu. Ndio maana nasema soul and all your mind, mind hapa. Hapa. Tunampenda Mungu kwa moyo, tunampenda Mungu kwa nafsi. Kwenye nafsi ndipo kuna utashi, ndipo kuna maamuzi. Kwenye nafsi yako ndipo kuna maamuzi, ndipo kuna utashi.
Lakini pia kwa akili yako yote. Ukisikia mtu anakuambia kwamba Wakristo hawana akili, Mungu alishasema kwamba tunatakiwa tumpende Mungu kwa akili. Na ndio maana ukiona akili yako haijakaa vizuri, unaenda mbele za Mungu. Sasa hivi Mungu, akili yangu sielewi vizuri, na uliniambia nikupende kwa akili yangu yote, lakini akili yangu haijakaa vizuri. Hebu ifanye upya akili yangu ili nikupende vizuri. Umeona? Kwa hiyo pendo la Kristo linapokuwa ndani ya akili yako, kipi kinatokea? Akili yako lazima itachaji, haiwezi kalala. Italalaje na wakati natakiwa mpende Mungu? Na Mungu alitoa amri ya kwamba tumpende kwa akili. Kwa hiyo akili zetu zinafanya upya kwa sababu tunampenda Mungu. Unataka akili yako ikae vizuri, mpende Mungu. Mpende Mungu. Akili yako itakaa vizuri, itakuwa na utulivu. Hautakuwa unaongea kwa kupaya paya pa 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 pa. Utakuwa unaongea vizuri kabisa kwa akili. Angalia. But when the okay, imeshaisha. Nitaka ni tupate ile ladha ya roho yangu. Turudi kwa Waswahili. Sawa eh? Bwana tusaidie sana. Ya, Kiswahili chetu ni kizuri sana kwa sababu ni lugha ya nini? Ya taifa. Lugha ya taifa. Tuendelee sasa hapo. Tuendelee. Akamwambia mpende Mungu wako. Hiyo sasa roho yako umenielewa kwamba ni nafsi. Halafu na kwa akili zako zote. Hiyo ndio amri ya kwanza, ndio tunapata neno worship. Tunapata neno ibada. Tunamfanyia Mungu ibada kwa sababu tunampenda. Na ni agizo la kwamba kila anayeokoka lazima mfanyie Mungu ibada. That is worship. Sasa tunakuja namba 2, na hiyo ilikuwa ya kwanza. Ya pili nasema hivi, na ya pili yafanana nayo, inafanana. Ya pili inafanana hiyo, ya kwamba nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini kama inafanana, hatuwezi tukamwabudu mtu, hatuwezi tukamwabudu jirani. Unaelewa pendwa? Kwa Mungu tunafanya worship, tunafanya ibada, tunafanyia Mungu ibada. Na ndiyo maana Mungu anachukia kumfanyia mtu yeyote yule ibada. Ukienda kwa mganga kumfanyia mganga ibada, unakosea mno. Mungu hataki, anataka yeye peke yake umfanyie ibada. Worship. Hii ya pili, kwa kuwa inafanana hivyo, jirani zetu au mtu huwa tunasema ni ministry, tunatumika. That is ministry. Na ndio maana kwenye huduma ya jirani, si ndio hivyo? Huduma ya jirani ndio anaweza akakuomba chumvi ukampa nini? That is ministry. Sisi tumeelewana eh? Amekuomba unga ukampa mama fulani, nimekoroga uji pale, naona unga kumbe umeisha, hebu nisaidie unga. That is ministry. Sisi tumeelewana pendwa eh? Amekuomba kiberiti. Zamani wa mama sio walikuwa wanadanganya, sio ni sijajua vizuri, labda kama maboke wapo hapa ni wakongwe, kwamba haombagi chumvi usiku. Chumvi usiku haombagi usiku. Ili ukifuatilia kiundani zaidi wanakufundisha kwamba huu unanunua chumvi yako mchana ili usiku usiende kuomba. Ndio. Kwa hiyo wanakwambia chumvi uombe usiku. Kwa hiyo unajihami mapema. Angalia kwenye kopo la chumvi. Je, chumvi imo? That is ministry. Hiyo ni huduma. Hiyo ni huduma. Na ndio maana huwa ni makosa makubwa mno mtu amekuja kukuomba chumvi afu ukamnyima. Wapo hivyo wanamnyima chumvi, chumvi kidogo. Naomba chumvi kidogo. That is ministry. Hiyo ni huduma. Naomba unga kidogo. Sasa changamoto ya maisha mjini, baadhi ya watu wananunua robo unga. Sasa utafanyaje huduma ya hiyo huduma? Ukija wengi baadhi yao wananunua unga ambao unapikika saa hiyo hiyo unaisha. Kwa hiyo hiyo ministry ya kwa jirani inakuwa ni ngumu sana kwa maisha mjini. Inakuwa ni changamoto kweli kweli. Unaenda kwa fulani, niazime unga. Bwana, nenda kwa Chamu, nenda kwa Mangi pale, unga upo mwingi mno. Hii inakosekana hiyo, hii hapa. Lakini akina mama Boke wanaweza kukueleza zamani huko kule vijijini, mtu alikuwa akienda, ukiomba unga na kupa koronto la unga. Yani ile nini tunasemaje? Anakuchotea bakuli kabisa.
Yaani wewe unapika na mnakula wote na urudishi. Hiyo huduma hurudishi. Kesho yake unaenda kusaga na wewe. Unaenda kusaga debu unaweka mle ndani. Akija kuomba mwenzako jirani yako unampa. Hiyo ilikuwa ni ministry. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Love your neighbor. Hebu nikitafuta Kiingereza hapa inaongezea kitu fulani hapa. Love your neighbor. Love your neighbor. Sasa hii kama kanisa hii tunasema kwamba ni huduma. Ni huduma ya kutoa. Sawa eh? Umemwona mwenzako hana viatu, wewe una viatu vingi umevipaki tu juu ndani havifanyi kazi. Fanya ministry, mpe. Umemwona hata hana nguo, mpe. Mvalishe. Ushawahi kuona kuna andiko linasema kwamba Yesu anasema nilipokuwa nipo uchi hamkunivalisha. Sio hivyo? Ya, nitafutie mtu wa Mungu. Anasema a second is equal important. Love your neighbor as yourself. Penda jirani yako kama unavyojipenda. Kama unavyojipenda. Wewe unapenda kutembea peku. Lakini Yesu unaweza kumuona mtu ambaye yuko kanisani anatembea peku au anatembea na viatu ni sio lugha nzuri sana. Wanasema kwamba vina kucha zinaonekana zile za nani? Au wakati mwingine ameshona shona kweli kweli, ameshona shona kweli kweli. Halafu wewe kuna viatu umevitundika ndani, vimetulia tu, havivaliwi. Ila panya na mende na nini ndio wanakaa mle, wameweka makazi mle. Vitoe, unafanya as a ministry. Na ndio wanafunzi, unampelekea mwenzako ambaye hana. Bwana tusaidie sana. Unakuta wamama wana mawigi si manini yale wameyatunza ndani, yanakaa mpaka miezi na miezi hawafai. Mpelekee hata mwenzako ambaye hujawahi kumwona amevaa kawigi. Mwambie hebu ndugu yangu, rafiki yangu, hebu kajaribia haka uone. Unamvalisha. And then yule mtu anajisikia that is a ministry. Sisi tumeona wapendwa, hiyo ni huduma. Umemwona kuna mama anakaribia miezi mitatu hajaenda kusuka, nywele zake hazijakaa vizuri, mtoe na wewe, mwambie hebu nenda kwa mama nani. Kuna msusi mama nani yule? Na Mama Jonathan, Mama Jonathan hapa shilingi kadhaa. Angalau hata tuende barabarani, si tuende barabarani, si tuende wapi? Tuende wapi? Angalau tuende Kilioni. Hii hapa 1000 Mama Jonathan. Una yule mama yule, utamnani angalau asuke, apendeze. Hiyo ni ministry. Sisi tumeona wapendwa, Hiyo ndio ministry. Mimi nakumbuka siku moja kwenye harusi yangu mimi, sitaweza kusahau. Nienda kwenye saluni, saluni yenyewe ndugu yangu ni hizi saluni hizi za bukubuku hizi ambazo hazieleweki hizi. Nikanyoa, nikajua mimi nimenyoa vizuri mno. Nimefika pale ofisini kwa mchungaji. Mchungaji akaniambia, harusi leo ni harusi yako. Nikasema ndio, nimevaa kasoti kangu hapo. Ndio mama. Akaniambiaje? Umenyoa? Nikasema yani jana tu jioni nimeenda saluni nimenyolewa. Sasa unatania bwana. Kwenye harusi hawanyoagi hivyo. Umeona mbilisi. Wewe nawe una uchokozi wako sasa. Yeah, hiyo video iko hapo. Utapeleka kwenye picha kwenye sawa hivyo enda kuninyoa, itafute tuiweka hapo. Sasa hiyo haikuwa mara ya kwanza, ilikuwa ni after. Baada ya kuwa mchungaji akaniambia hapana, akamwita kijana mmoja alikuwa anaitwa Cassian, hebu njoo hapa. Aya Aloyce bwana huyu hajanyoa vizuri, hawanyoagi hivi. Hebu fanya juu chini aende saluni. I say, kwa mara ya kwanza naenda saluni ambayo ni very classic. Yaani kwanza nashangaa shanga kwanza mle kwanza. Haya mambo gani haya? Nikanyolewa vizuri kweli kweli. Vizuri kweli kweli. Ndio nikaona kumbe hapa nimependeza, kumbe kila mtu ni mzuri aisee. Kabisa. Ndio niligundua hivyo kwamba kumbe na mimi ni mzuri kabisa. Mwana tu weka tu hapo kama mmeshaifikia, weka tu hapo. Kama utaweza kuifikia kwenye nani pale. Tunaona imefika kanisani. That is a ministry. Sisi tumeelewana eh? Sasa unakuta mwenzako ananyoa vibaya vibaya, nani yuko tu hapo saluni yuko hapo tu kwa unamwambia bwana hebu nenda kwanza kanyoe pale vizuri kwanza. That is a ministry. Yeah, umeona? Yeah, nyoa vizuri kabisa, safi kabisa. Safi kabisa. Umestopisha? Iachie tu. Umeona? Nimenyoa vizuri kabisa na katabasamu kwa mbali. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba inawezekana. Lakini kilichofanyika hapa nao wa jamaa zangu wana kilichofanyika hapa ni kwamba kuna mtu alifanya huduma. Tumeelewana?
Kuna mtu alifanya huduma, inatosha sasa, toa huku. Usije tukatoa kwenye neno la Mungu hapa. Unafanya huduma, a ministry. A ministry. Hallelujah. Kwa hiyo ndio ile ya pili anasema hivi, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula. Ministry. Nilikuwa na njaa mkanipa chakula. Angalia tena, nalikuwa na kiu mkaninywesha. Nalikuwa, unajua nalikuwa na kiu mkaninywesha. Wewe nyumbani kwako kuna bomba. Una bomba kabisa, si ndio hivyo? Yeah. Lakini unakuta mwenzako ni maskini hana bomba, anakuja na kuomba, jamani nisaidie maji hata ndo hii, ndo moja. Unaambia unitolee mbali wewe, wakati mimi nahangaika usiku na napambana. Wewe ulikuwa wapi? Nyie ndio wavivu nyie. Nyie ndio wavivu nyie. Na unaweka na kufurika cha, hakuna kuchota hapa. Hatuendi hivyo. Sisi tumeelewana. Mpe maji. Amekuomba ndoo moja, mpe. That is the ministry. Hiyo ni huduma. Angalia, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha. Umeona eh? Umeona eh? Sio mtu anakuambia nimeleta mgonjwa Bugando, mama fulani upo, anasema oho, unajua niko Morogoro safari, kumbe upo. Hutaki kumkaribisha mgeni. Unaelewa pendwa? Mgeni. Unakuta mpenda anasema mama fulani, leo nataka nije nikutembee nikuone. Yaani unajua leo nina ratiba ngumu ndugu yangu, sitakuwepo kabisa. Labda tupange awamu nyingine. Mazima. Ministry. Mtu ambaye ni mwanafunzi ana huduma. Mpende jirani yako kama nafsi yako. That is ministry. Akasema nalikuwa uchi mkanivika. Nalikuwa uchi mkanivika. Tumeelewa napendwa? Yeah. Wafundisheni hata watoto wenu kwamba kuna nguo ambazo hazivai, anaona kuna mtoto mwingine hana nguo, mpe. That is ministry, mpe. Mpe viatu. Unakuta viatu vimemuuka, lakini kuna mtoto ambaye hivyo viatu akiviona ni lulu. Unaelewa pendwa? Hivi hata akiviona ni lulu, yani atafurahia, ataruka ruka kama ndama. Wewe umevikalisha tu ndani, mpe akavae. That is ministry. Tunaelewana wapendwa? Hiyo ndiyo huduma. Kanisa, wanafunzi ni kuhudumiana. That is ministry. Mpende jirani yako. Na ni amri. Hii sio ombi, ni amri. Ni amri. Wewe kwako unaweza ukaona imepauka, lakini kwa mwenzako ni kiwalo. Unajua kiwalo? Sasa hivi wanasema ni mtoko. Kwa mwenzake ni mtoko. Anajisikia akivaa anakukumbuka, anasema da, aisee, huyu jamaa Mungu ambariki sana, Mungu amuinue sana. That is ministry, huduma. Mimi nakumbuka jamani, kipindi nimeenda ilikuwa ni advance, na mpaka leo nakumbuka kuna ndugu yangu alinipa sufuria na kwenda kupikia sufuria, yani mpaka leo, mpaka nimekuja kumwoa huyu mama, hiyo sufuria ipo, na nikamwambia unaona hii sufuria hii nilipewaga ministry, siwezi nikamsahau mpaka leo. Huduma. Mwambie mwenzako, unahudumia watu gani? Au unakula peke yako, unavaa peke yako, unapendeza peke yako, unasuka peke yako? Unakuta mama amepakia wanja mpaka zinakauka. Kuna mama mwingine hana wanja, beba, peleka, mpe. That is ministry. Na unamwelekeza kwamba bwana wanapakaga hivi, mama wewe unapendeza. Hiyo that is ministry. Sasa matokeo kwa unaanza unamwangalia, unamcheka tu, unamwangalia, haumsaidii lolote. That is ministry. Bwana Yesu atusaidie sana. Hallelujah. Angalia, mkaja kunitazama. Ona, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Tunapokuwa tunaenda kuwaona wagonjwa, that is ministry. Sasa unaweza kuona message ya mchungaji, na nijitahidi kuwatumia message washirika. Fulani bin fulani anaumwa, yuko hospitali fulani, nenda ukamuone. Au unaweza kiangalia simu ya mchungaji na message yake ya bwana pa. Yesu anasemaje? Nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Kwa hiyo unapoenda kumtazama mgonjwa, sawa uwe na kwamba umemtendea Yesu, hujamtendea. Changamoto ya kwetu sisi, tunapofanya kwa mtu tunamwangalia mtu, hatuangalii agizo, tunaangalia mtu. Na unapofanya kwa kumwangalia mtu huwezi kupata package iliyomo. Tunaelewana?
Unapoambiwa kwamba nenda ukamwone mgonjwa, unapoangalia kwamba Yesu alisema nalikuwa mgonjwa hamkuja kuniona au mkaja kuniona. Kwa hiyo ndani ya moyo wako unaenda kufanya huduma, unajua kwamba moja kwa moja iko connected na mbingu. Nimeeleweka? Iko connected, imejiungamanisha moja kwa moja na mbingu. Ndio hicho anachokisema. Lakini anasema nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndio maana unaona kuna huduma ya kwenda kuwaona watu wa magerezani kule, waliofungwa kule, unaenda kuwaona. Nalikuwa kifungoni mkanijia, nalikuwa uchi mkanivisha. Sasa wewe una uwezo wa kumvisha mtu ila hutaki kumvisha. Una uwezo wa kumpa chochote mtu ila hutaki kumpa. Ni mbaya sana hii, mbaya mno, mbaya mno. Angalia, Haleluya. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha? Umeona? Angalia, au una kiu tukakunywesha? Nenda ndugu yangu. Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Wao wanabaki wanajiuliza, ni lini Bwana? Kumbe ulipomfanyia Itobela ulimfanyia Bwana. Ulipomfanyia si fulani ulimfanyia Bwana. Angalia Yesu anasemaje? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakuijia? Angalia 40. Na mfalme, sio mchungaji tena, na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Haleluya. Umeona hiyo huduma eh? Unaona hiyo huduma eh? Mlinitendea mimi. Kwa Kiingereza hapo kuna ladha fulani inapungua hapo. Mlinitendea mimi, kadri mlivyowatendea hao wengine ndivyo ndivyo ambavyo mlikuwa mnanitendea mimi. Kwa wewe unapokuwa umetendewa na yule mtenda, yani mtenda na mtendewa wote, angalia kuna namna fulani wako connected na mbingu. Anasemaje? And the king will tell them, I assure you, na wahakikishieni, I assure you, na kuhakikisha kwamba utakaofanya ile ministry utaona mpenyo, utaona kuvuka. Sio tumeelewana eh? Utaona neema. Na kuna wengine unakuta wanabagua, amekuja mgeni fulani, huyu mgeni wa level yake ni ya kuku, huyu level yake ni maharage. Unakosea. Ushawahi kuona hicho kitu namna hiyo? Eh? Umetembelewa na mgeni lakini sema huyu hawezi kula kuku huyu. Lakini ukimwangalia huyu ambaye hawezi kula kuku ndo ana mwaka hajawahi kula kuku. Akila kwako itakuwa ni shangwe. Ila yule ambaye unamwona na level ya kuku, huenda hata jana amekula kuku. Sio unapata hiyo picha eh? Unapata hiyo picha eh? Kwa wakati mwingine anaweza akawa yuko amekuja kwako, tena wakati mwingine anaona friji imejaa matunda, anameza mate, lakini unaona maisha sio level ya matunda huyu ni mwenye juisi. Na ukiona kwamba, angalia, kama unajua unamtendea Mungu, kama unajua unamtendea Mungu, angalia mtazamo wako unabadilika. Ukiangalia ile friji yako iliyojaa matunda na juisi, unamchukulia ile glasi nzuri, unajua huyu ni Mungu amekuja kunitembelea. Huyu ni Mungu amekuja kunitembelea. Unamiminia kwenye glasi nzuri. Ndio saa hiyo, ngoja nikwambie, kwa mara ya kwanza nimekwambia hivi, nilivyoenda kwenye ile barber shop, mimi nilikuwa najua ni saluni, kumbe imeandikwa barber shop. Acha, angalia, toka nizaliwe nilikuwa sijawahi, lakini kuna mmoja akafanya huduma nikawahi, akanitengenezea historia. Mpaka leo nakwambia hiyo historia, miaka 10 iliyopita, mpaka leo nakumbuka, mpaka leo nakumbuka, mpaka leo nakumbuka. Lakini leo hii hata Isaac na baba naye pale pale niliona kuna barber shop nzuri kweli pale. Hata Isaac na baba, mchungaji, hebu twende basi ukanyoe pale barber shop pale. Yaani nitasema asante, lakini si unaelewa eh? Yaani naendaga. Unaelewa hicho kitu eh? Mimi naendaga. Lakini akimchukua yule ambaye hajawahi hata siku moja akampeleka pale, ametengeneza historia. Mungu akupe neema, mtengenezee mtu historia. Umtengenezee mtu historia. Sisi tunaelewa napendwa, umtengenezee mtu historia. Tafuta kitu ambacho kiangalia unasema hiki nikimpa, hii itakuwa nimetengeneza historia kwake. Itakuwa ni ushuhuda kwake. Itakuwa ni ushuhuda kwake.
Ndicho alichokisema. Anasema, and the king will tell them, I assure you, when you did it to one of the least of this my brother and sister. Umeona, utakapofanya jambo hili kwa wadogo kaka zangu na dada zangu. Oh, anasemaje? You were doing it to me, ulikuwa unafanya kwa ajili yangu, ulikuwa unafanya kwa ajili yangu. Siku moja niwahi kumwona mchungaji wangu alikuwa ametoka Serengeti, alikuwa ametoka sijui Serengeti, sikumbuki vizuri, lakini kwenye ile picha aliyo share alipofika pale Ndabaka, kama unaenda Bunda, Lamadi Bunda mle katikati, alimuona baba mmoja alikuwa ni chizi, yani yuko ovyo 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 kabisa kabisa. Kwa hiyo akambeba kwenye gari yake, sasa akamweka mbele kwenye gari yake, wakawa wanapiga na story, alafu akampa na juice akawa anakunywa. Yani nilimuona yule kichaa, japokuwa alikuwa ni kichaa, lakini kulikuwa na tabasamu. Si unaelewa eh? Kulikuwa na nini? Na tabasamu. Hebu niambie, wewe unaweza kumbeba kichaa kwenye gari yako? Si sasa unasema kwamba atanukia mikojo kwenye kava langu la gari hapa. Eh? Si unaelewa hiyo picha eh? Unaelewa hiyo picha eh? Lakini mimi ile video iliyo share, I said alinifikirisha mno yule mchungaji. Alinifikirisha mno mno. Ngoja nikwambie kitu. Siku moja nilikuwa natoka kanisani, nilikuwa naenda nyumbani, nikakutana na baba mmoja amechoka kweli. Amechoka kweli. Nilikuwa na pikipiki, nikasimamisha pikipiki, nikamwambia nataka nimpe lift. Kumbe alipokuwa anaenda ilikuwa ni mbali, ilikuwa ukitoka pale Bunda unapita vijiji viwili ndio unafika alikokuwa anaenda. Nikauliza, wewe unaenda kwa mguu? Akasema naenda kwa mguu, nimeshukia Lamadi. Kwa ametoka Lamadi amefika Bunda na bado anaendelea. Akasema naenda msibani, kuna msiba ulitokea. Nauli yangu ya kutoka Shinyanga ilishia Lamadi. Kwa niko natembea naenda kule. Sasa nilijisikia vibaya sana. Nilijisikia vibaya sana. Yule baba nilimbeba nikampeleka mpaka alipokuwa anaenda kwenye ule msiba. Alipokuwa anaenda mpaka kwenye ule msiba. Lakini njia yote ni shukrani tu. Yaani hamna kitu kingine, ni shukrani. Anasema tungekuwa na watu kama wanamna hii wengi zaidi. I say, yani ni shukrani, ni shukrani tu. And then nilijisikia kama nimefanya sehemu kidogo. Kama kidogo. That is ministry. Hiyo ni huduma. Tumeona wapendwa, ni huduma. Angalia. Ehe. Sasa hiyo nitaka nikoje hivyo. Hiyo ni huduma. Sasa hivi somo nalo. Haya. Tuendelee sasa. Nipeleke kwenye picha ile ya pili sasa. Hiyo ni amri ya kwanza. Ehe. Amri ya kwanza ile. Ile amri kwanza. Picha ile amri, eh. Kwa hiyo amri kuu ya kwanza ni upendo, ambapo tumeona vipengele vingapi? Viwili. Cha kwanza ni worship, ni ibada. Tumfanyie Mungu ibada. Cha pili huduma. Na kwenye huduma nimekugusia vipengele vyote, angalau umeelewa nini maana huduma. Tunaposema huduma maana yake ni nini? Okay. Twende kwenye agizo kuu. Agizo kuu. Kwa hiyo kanisani tuna vitu viwili, tuna amri kuu na agizo kuu. Tunapata tunu ya kanisa. Tunu ya kanisa. Kwa hiyo tutakuwa tunashangaa sana kama tutaona kuna mtu atakuja humu kanisani nguo zake zimechanika, halafu tunamwangalia hivyo hivyo. Si ndio Mama Juma? Kabisa kabisa. Tutakuwa tunashangaa sana. Hii ministry ile tutakuwa hatuitendei haki. Tutakuwa hatuitendei haki. Sure. Tutakuwa hatuitendei haki. Tutakuwa hatuitendei haki. Twende kwenye agizo kuu. Agizo kuu ni kwenda, go. Mwambie mwenzako nenda. Nenda. Kuna siku moja nilikuwa nafundisha agizo kuu nikasema nenda. Sasa si yule mtu alikuwa amesinzia, unajua alinyanyuka kaenda kweli. Kwa hiyo alikuwa hafuatani na nini? Alikuwa hafuatani na mimi. Kwa hiyo nimesema mwambie mwenzako nenda. Jamani nenda, jamaa akajua kwenda kaenda. Baadaye afika pale anageuka hivi, mbona wengine hawaji? Nikabidi akarudi tena. Kwa hiyo usiende kwa sasa hivi. Kuna majira atafika utaenda. Angalia kwenye agizo kuu tunapata tunu nne. Tunapata vitu vikuu vinne. Jambo la kwanza tunapata evangelism. Evangelism ina maana kwamba hiyo ni nenda. Niwekee kwenye Mathayo 28:19. Mathayo 28:19. Nenda, evangelism. Nenda ukamwambie mtu habari njema. Nenda ukawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Hiyo ni tunu ya kanisa. Mwambie mwenzako, wewe unawashuhudia watu, unawaambia habari njema.
Au umenyamaza kimya tu? Mwambie sura yako inaonekana huendi, wewe sio mwendaji wewe. Hey, hallelujah. Anasema hivi, alafu tutageukia kwenye nani ya Kiingereza pia, ESV. Basi enendeni, umeona? Basi enendeni, go. Change version. Go. Nenda. Bwana tusaidie sana. Nenda. Na ndio maana ukija hapa kanisani utakutana na neno nenda mara kwa mara. Walimu watakwambia kwamba kawavune watu. Kwenye madarasa kuna madarasa watakwambia kawavune watu. Ukiwa kwenye darasa la ubatizo utawaambia leta watu. Ukiwa kwenye darasa la kulia wokovu utawaambia leta watu. Kwa hiyo utajikuta kwamba kila mahali mara kwa mara utasikia nenda, na usichoke kusikia hilo neno kwa sababu ni sentensi yetu. Ni sentensi yetu. Ni kauli yetu. Yaani kwamba lazima uende. Mwambie mwenzako lazima uende. Lazima uende. Yeah, lazima uende. Angalia, go therefore and make disciples of all nations. Go. Go. Ni maneno mawili, ni silabi ni nini? G O. Go. Nenda. Sasa mwambie mwenzako go. Nenda. Yesu anakuambia nenda. Haleluya. Uende. Yaani ikifika Jumatatu mpaka Jumapili umeshawaendea baadhi ya watu. Umeshawaendea baadhi ya watu. Kuna wengine hapa ni wazuri sana kuwaendea watu, lakini wengine wametulia kama maji mtungini. Hapo yale maji ya mtungini yametulia. Yametulia. Lakini kuna wengine yanachemka kama yako kwenye moto. Ona, kwenye mtungi wa maji yale ya kunywa hamnaga moto chini. Ukiona umetulia ujue hauna moto wa kuchochea. Lakini wale ambao wana moto ndani mwake, ayayayaya, wako kwenye mafiga pale, ndugu yangu. Hawezi katulia, atarukaruka tu, anaenda kule, anaenda kule, anaenda kwa fulani, hachoki kwa sababu anatii agizo kuu, nenda. Sawa Msukuma? Okay, turudishe kwenye picha. Go! Nenda. Bwana tusaidie sana. Nenda. Hiyo ni agizo kuu. Agizo kuu ambalo Yesu anatuagiza. Ambalo Yesu anatuagiza. Lakini pia hapo tunapata jambo la pili kwenye agizo kuu, tunapata discipleship. Discipleship. Mwanafunzi, wanafunzi. Nenda ukawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Umeona? Nenda, go and make them. Make them. Kwa kazi yetu sisi ni kuwatengeneza mataifa wawe wanafunzi wa nani? Wa Kristo. Mshangilie Bwana. Haleluya. Haleluya. Sasa umeona nimezungumzia hivi vinavyofuata viwili, nitaka tufike hapo kwenye discipleship. Hivyo vingine mwambie mwenzako siku nyingine. Sasa kanuni nne za kibiblia za wanafunzi. 4 principles. Kanuni nne za kibiblia. 4 principles. Kanuni nne za kibiblia za wanafunzi. Kanuni ya kwanza, kama unaandika, mwanafunzi anaamini mafundisho ya Yesu. Ndiyo kanuni ya kwanza kabisa, kwamba mwanafunzi yeyote yule anaamini mafundisho ya Yesu. Mwanafunzi, Yohana 13:13, anaamini mafundisho ya Yesu. Ukishakuwa na wanafunzi darasani, wasipokuelewa wewe mwalimu, hawawezi wakapokea kile ulicho nacho. Kwa kama huamini mafundisho ya Yesu, unakosa kuwa na sifa ya kuwa mwanafunzi. Wewe sio mwanafunzi kama huamini mafundisho ya Yesu. Kama huamini mafundisho ya Yesu. Na Yesu mwenyewe anajitambulisha kama mwalimu, as a teacher. Yesu mwenyewe anajitambulisha kama mimi ni mwalimu. Ona, anasema hivi, Yohana 13:13, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Yesu anajitambulisha kama mwalimu, as a teacher. Kwa hiyo mwalimu kazi yake ni kufundisha, na kama mwalimu anafundisha, unatakiwa uamini mafundisho ya mwalimu ili uweze kuyafanyia kazi. Kama hauyafanyii kazi mafundisho ya mwalimu, ina maana kwamba huamini mafundisho ya mwalimu. Huamini mafundisho ya mwalimu. Na ndicho ambacho Yesu alikuja ukisema, ndicho ambacho alikuja ukisema. Angalia kwenye Mathayo 10:24, 25, tafsiri ya Swahili Union Version. Mathayo hiyo hiyo tafsiri hiyo, Mathayo 10:24, 24, anzia hapo. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. 25. Oh, haleluya. La shatandala. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Yamtosha mwanafunzi yeyote yule kuwa kama mwalimu wake. Umeona eh? Mimi na wewe tunatakiwa tuwe kama nani? Sio kama mzee wa kanisa, sio kama mchungaji, sio kama askofu, sio kama nabii, sio kama mtume. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe kama Yesu. Ndio maandiko yanatufunia hapa, yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Kwa lazima ujipime wanafunzi wako ya kwamba je, namfanana Yesu? Nafanana na matendo ya Yesu aliyokuwa anayafanya hapa duniani? Nafanana na jinsi alivyokuwa akifanya? Ndiyo maana ya hili andiko kwamba Yesu mwenyewe anasema kwamba yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Yesu alikuwa anamaanisha kwamba yatosha ninyi muwe kama mimi. Ninyi muwe. Kwa kiwango chako cha wanafunzi hakipimwi na kanisa. Kiwango chako cha wanafunzi kinapimwa kwa kumwangalia Kristo. Kwa kumwangalia Kristo. Bwana tusaidie sana. Angalia ni tafsiri ya Kiingereza ESV. Inaleta nani ladha fulani. Kwa kama uyashiki mafundisho ya Yesu, basi unakosa sifa ya kuwa mwanafunzi. Anasemaje? A disciple is not above his teacher, nor a servant above his master. 25. It is enough for the disciple to be like his teacher. To be like his teacher. It is enough. Yani ili itoshe lazima uwe kama Kristo. Haujawa kama Kristo bado haijatosha. Haujafikia viwango vya kuwa kama Kristo bado haijatosha. Haijatosha bado. Bado haijatosha. Kuna mahali Yesu alifunga maombi ya siku 40. Maombi ya siku 40. Je, umefika hiyo level? Umefika hiyo level? Au akitangaza maombi ya siku 40 ndio saa hiyo hiyo tumbo inaanza kunguruma. Au ndio saa hiyo hiyo hamu ya chakula inapanda kweli? Au ndio saa hiyo hiyo unajisikia muda wote unataka kula kula, tukiona maembe unataka ule, ukiona chapati ndio kabisa mdomo unakula tamani ule. Haujafika viwango. Unataka vile viwango vya Kristo, lazima ujipime kwenye hiyo level. Lazima ujipime kwenye hiyo level. Kwa kwenye mfungo wa siku 40, jipime hapo ya kwamba je, kwenye siku 40 nimeweza kufunga siku ngapi? Au zote nazimaliza? Leo tuko siku ya ngapi? 20, 21. Ya 21. 21. Mwanzoni ndugu yangu, wakati wa kufunga nilikuwa naona siku haziendi, haziendi kabisa kabisa. Haziendi. Yaani unahesabu siku mpaka unachoka. Lakini kisha fika level kama ya Kristo, umefika level ya kutoboa maombi ya siku 40, kwako sio shida. Yaani unaona it is normal. Bwana tusaidie sana. Haya. Alisemaje kuhusu mwanafunzi ambaye hashiki mafundisho ya Yesu? Alisemaje? Au na Mathayo 7:26. Mathayo 7:26. Alisemaje kuhusu mwanafunzi ambaye hashiki mafundisho ya Yesu? Anasema and everyone, tupeleke kwenye nani tu yetu. Kwenye lugha yetu nzuri. Haleluya. Anasema hivi, na kila asikiaye hayo maneno yangu Asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Umeona? Na mtu yeyote yule asiyesikia haya maneno yangu, asikiaye haya maneno yangu, asiyafanyie kazi, asifanyie nini? Kazi. Huyo amefananishwa na mtu ambaye ni mpumbavu anayejenga nyumba yake juu ya mchanga. Hakuna fundi wa namna hiyo ambaye atakwambia kwamba jenga hapo kwenye mchanga, wala usichimbe msingi, usiweke mawe. Hayupo fundi wa namna hiyo, hayupo. Akiwepo huyo, ina maana kwamba amequalify katika level ya upumbavu. Bwana tusaidie sana. Hata nikwambia kwamba bwana, hii hapa haina shida, nataka nimwage kwanza simenti kali mfuko mzima hapa hivi, hapa hivi. Lazima achimbe kwenye mwamba, lazima achimbe kwenye mwamba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa leo angalau unaweza ukaondoka na hiki kitu. Amen wapendwa. Haya mambo machache sana. Mungu akitupa neema tutaendelea tena na somo au kipengele au vipengele ambavyo vimebaki. Mungu awabariki sana.